Shalom. Natumai umekuwa na wiki nzuri. Jumatano nyingine tena ambayo tunajifunza kitu kutoka kwenye Biblia. Wiki iliyopita nilikuwa ahidi nitakutafutia ule mstari wa kwenye Biblia. Kama unakumbuka nilikwambia kadhalika Roho naye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Sasa huu mstari tunaupata Warumi 8 mstari wa 26, inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Nikusomee tena wa 27 kidogo. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo. Anaichunguza mioyo, lakini anajua nia ya Roho, sio nia ya moyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nimetimiza ahadi yangu. Sasa baada ya kutimiza ahadi yangu, nafikiri tungeendelea kwako. Tulikuwa tumetoka kumwangalia Mungu kwenye Biblia, tukagundua kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho. Na tukaona kwamba roho ni sehemu ya mwanadamu ambayo haionekani. Ni umbo lililo ndani ya mwanadamu ambalo halionekani. Tunaambiwa kwamba mwanadamu ni mkusanyiko wa vitu vitatu. Cha kwanza mwili huu, cha pili ni nafsi, cha tatu ni roho. Tukisoma Wikipedia, Wikipedia inaelezeaje roho? Wikipedia inasema part of man that connects and communicates with God. Ni sehemu ya mwanadamu ambayo inaungana na Mungu ama inamuunganisha mwanadamu na Mungu na inawasiliana na Mungu. Kwamba tutasema sio mwili huu unaowasiliana na Mungu, ama sio nafsi inayowasiliana na Mungu. Kwamba Wikipedia wanatuambia kinachowasiliana na Mungu ni roho. Alafu Yesu alisemaje kwenye Yohana 24, Yohana 4 mstari wa 24? Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Rabi, mwalimu. Yesu atakuwa ni the best teacher anayeelezea ama anafundisha katika kwa jinsi ambayo ni rahisi sana.
Ama ni ngumu? Wikipedia wanatuambia roho, ambayo kwa lugha ya Kiingereza inatamkwa spirit, part of a man that connects and communicates with God. Sehemu ya mwanadamu, sehemu yangu mimi, sehemu yako, sehemu yake yule, wao, sehemu yetu sisi viumbe ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, inayotuunganisha sisi na Mungu na kutufanya sisi tuweze kuwasiliana na Mungu. Yenyewe ndio inawasiliana na Mungu. Roho, umbile la pekee lisiloonekana ambalo linasadikiwa kuwemo pamoja na mwili katika binadamu na kuunda umbo. Unakumbuka tulikuwa tunasoma kuhusu neno. Kuna mahali wakasema neno ni umbo. Nikakwambia shika hapo, neno ni umbo, alafu sikukutafsiria. Na hapa tunaambiwa roho ni umbo, ni umbile la pekee lisiloonekana. Kumbuka na neno halionekani, ambalo linasadikiwa kuwemo pamoja na mwili katika binadamu na kuunda hasa malaika, ambao kati yao wale wabaya wanaitwa mashetani. Malaika wazuri wanaitwa malaika, malaika wabaya wanaitwa mashetani. Halafu Wikipedia anaendelea kutuambia kwamba katika lugha mbalimbali umbile hilo hufananishwa na upepo au pumzi. Umewahi kuona upepo? Tunajua kwamba tunapumua, viumbe hai wote wanapumua, na tunajua pumzi inakotokea, lakini umewahi kuiona roho? Umbile linalofananishwa na upepo au pumzi. Anaendelea kueleza kwamba roho inafikiriwa kueleza tofauti kubwa mno inayojitokeza kati ya binadamu na sokwe na wanyama wengine wote upande wa akili na utendaji, na ambayo haielezwi vya kutosha na tofauti katika DNA. Roho. Anatuambia roho ndiyo sehemu bora zaidi ya mwanadamu. Sehemu bora zaidi ya mwanadamu. Wikipedia, wataalamu wa lugha. Hatujaingia kwenye dini bado. Wikipedia wao wanaangalia tu lugha hii inasemaje, jina hili linaendaje, herufi hii inaendaje, sauti hii inaendaje. Wanatuambia kwamba roho katika sehemu zote za mwanadamu ndiyo sehemu bora zaidi ya mwanadamu. Na wanasema roho haifi bali hudumu milele. Tuna sababu ya kulishika hilo kwa ajili ya reference baadaye. Roho haifi bali hudumu milele. Roho humuunganisha mtu na ulimwengu wa roho ambao hauonekani kwa macho ya kawaida, yani ya mwili. Mungu ni roho na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Anasema roho ni nguvu ya maisha ya mwanadamu au mtu. Huyu anayesema ni nani? Sio Wikipedia, tumeshahama. Kuna mahali sikumbuki nilipata wapi hii kitu wakati nina search wataalamu wa lugha, lakini kuna mahali nilikuta anasema kwamba roho ni nguvu ya maisha ya mwanadamu ama ya maisha ya mtu, na akatuambia kwa mfano Mwanzo, tukisoma kitabu cha Mwanzo mstari wa pili, mlango wa pili, Mwanzo 2 mstari wa 7, anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kumbe kuna nafsi hai na nafsi zilizokufa ambazo hazina uhai. Tunazitofautishaje? Anyway, tusirundike maswali mengi afu baadaye tukaja kushindwa kujibu. Tushike vidogo vidogo kwanza. Alitolea mfano wa hiyo roho ambayo ni nguvu ya maisha ya mwanadamu, sawa sawa na Mwanzo 2 mstari wa 7. Kwa maana ili uwe hai, uwe kiumbe hai, kama tunavyojua kwamba viumbe hai wale wenye zile tabia saba, kumbe kinachowapa kiburi cha kuwa hai ni pumzi. Okay, tukichukulia kwa mfano mashine, nawaza tu mashine hapa, tunaangalia umuhimu wa hiyo roho hiyo ambayo katika lugha nyingi wanaichukulia kwamba ni pumzi au upepo. Nikikosa upepo, nikikosa hiyo pumzi, na kufa na kuwa nafsi isiyo hai. Okay. Mashine, gari, kwa mfano gari, ili gari liende linahitaji nini? Energy, nguvu. Nguvu hii inatoka wapi? Inaweza ikawa imesababishwa na kimiminika, inaweza ikawa ni nguvu ya umeme, inaweza ikawa ni sababu ya engine mechanical, roho. Lakini ni ile nguvu isiyoonekana, nguvu ile ambayo katika majumba yetu ili taa ziweze kuwaka tutaiita umeme. Ile energy, ile nguvu ya umeme hatuioni, lakini ukishika kitu kinachoipitisha ile nguvu unaweza ukashangaa, ukanaswa, ukatetemeshwa na unaweza ukafa. Roho, tunazungumzia roho. Kwa nini nimetolea mfano wa mashine na gari? Kwa sababu anasema a machine is a physical system. Nilienda kuangalia hivi mashine ili iweze kufanya kazi Inakuwaje? Akasema a machine is a physical system that uses power to apply forces and control movement to perform an action. Ili mashine iweze kufanya kazi, to perform an action, kufanya tendo inalokusudiwa kulifanya. Kwa mfano, mashine ya kusaga ili iweze kusaga, mashine ya kukoboa ili iweze kukoboa, sawa. Mashine ya kutengeneza tofali ili iweze kufyatua zile tofali, basi inatumia power, uses power to apply forces, sawa, kupata ile nguvu ya kufanya kile kitendo. Na mashine hizi akasema maybe labda electronic machines, kwa mfano kompyuta ama food processor, zinatumia electrical energy, nguvu ya umeme. Halafu akasema mechanical machines, kwa mfano hoe, use mechanical energy. Ndio hapa mimi nikapata conclusion kwamba it's the same, ni sawa na mwanadamu, ili aweze kuishi, aweze kumove, aweze kufanya zile tabia zake saba kuzifanya, basi inabidi kuwepo na nguvu. Otherwise mwanadamu yule asipokuwa na ile uwezo wa kupumua, hatoweza kula, hatoweza kumove, hatoweza kusecrete, hatoweza kufanya kitu chochote. Mwanadamu ili awe hai anahitaji roho, anahitaji pumzi, anahitaji upepo, oxygen. Tunaweza tukasema ni oxygen. Lakini wakati tunasoma Mwanzo tuliona akatuambia wengine wale wabaya wanaitwa mashetani. Ina maana kuna roho nzuri na roho mbaya. Kama hao roho hao malaika wabaya wa mashetani, ina maana malaika wazuri wa Mungu. Na kama ni roho mbaya, kuna roho nzuri, roho ya Mungu. Tuliona kwenye Oxford somo la wiki iliyopita, kama unakumbuka, tuliona kwamba roho ama spirit ni sehemu ya mwanadamu ambayo sio physical, haishikiki, ambayo kule walisema kwamba ni inaweza kuwa mawazo, hisia, sio mwili. Na kama unakumbuka, walisema roho ni kiumbe mwenye akili ya juu zaidi. Sasa kwa sababu tunajifunza roho ya Mungu, tumeshaona roho, wataalamu wa lugha wanatuambia ni nini? Haonekani, umbo lisiloonekana. Halafu Yesu akatuambia Mungu ndiye roho mwenyewe, ambaye ni roho mwema, roho mzuri, sio eh? Roho ya Mungu, Spirit of God, tunaweza tukasema ni mawazo ya Mungu.
Unakumbuka tumetoka kuangalia kwenye Oxford, anasema your thoughts or your feelings, si ndio? Roho ya Mungu, mawazo ya Mungu, nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu, maarifa ya Mungu, akili ya Mungu, hekima ya Mungu, busara ya Mungu, moyo wa Mungu, nafsi ya Mungu, ujuzi wa Mungu, pumzi ya Mungu. Tunaweza tukasema hivyo, tunaweza tukasema uelewa wa Mungu, roho ya Mungu. Bado tunamwangalia Mungu, si ndio? Hivi tunaweza tukapata kitu kwenye Ayubu 33 mstari wa 4. Hebu tuangalie Ayubu 33 mstari wa 4 anatuambia nini? Hey, roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Roho ya Mungu, kwamba huyu aliyekuwa akiongea hivi ambaye ni Elihu alikuwa anatambua kwamba nani amemuumba. Elihu ni nafsi ambayo ilikuwa inamjua mtawala wake ni nani. Kama unakumbuka, nilisema nafsi huwa ina kawaida ya kutafuta tafuta, ya kuchunguza chunguza, ya kuangalia yenyewe ni nani, imetoka wapi, inaenda wapi, inatawaliwa ama haitawaliwi. Nafsi. Nikakuambia mwishoni kwenye somo lililopita, nilikwambia kuthibitisha kwamba unapoingia katika ulimwengu wa roho kama Yesu alivyosema kwamba kwa sababu Mungu ni roho, basi wanaomwabudu inabidi kumwabudu katika roho na kweli. Nikakwambia inabidi awepo Roho huyo Mtakatifu, Roho wa Mungu ambaye atakusaidia kuingia katika ulimwengu wa roho. Ndio nikakupeleka kwenye Warumi 8 mstari wa 26, mstari ambao nilikuahidi nitakuletea, na nimekuonyesha kwamba kadhalika naye Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho wa Mungu. Tumeona Mungu ni roho. Kwa nini tumeangalia kuhusu Roho wa Mungu? Kama unakumbuka, ni kwa sababu ya ile Yohana 1. Yohana 1 tulikuwa tunatafuta huyu Mungu ni nani? Neno ni nani? Mwanzo ni nani? Unakumbuka? Ndio kisa cha kutupeleka mpaka tukajua Roho ni nani na Roho wa Mungu ni nani. Yohana 1 mstari wa kwanza na wa pili. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Unakumbuka Mwanzo 1? Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili. Hapo mwanzo Mungu huyo ambaye ni Roho aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu. Linakuja swali, kwa nini hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu? Kwa nini tusiambiwe kwamba yeye mwenyewe Mungu akatulia juu ya uso wa maji? Kwa nini roho yake itulie juu ya uso wa maji? Kwa nini? Kwa nini roho ya Mungu itulie juu ya uso wa maji? Swali la kwanza. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa nini roho ya Mungu itulie uso wa maji? Juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Swali jingine. Kulikuwa kuna vilindi vya maji. Maji hayo kuna vilindi. Wataalamu wa lugha wanatuambia kwamba vilindi vya maji, water depth, vilindi vya maji ni sehemu ile ambayo maji yanaishia, alafu kunakuwa na ardhi. Chukulia ziwa ama bahari, mkusanyiko ule wa maji mengi kule chini ambako sasa ndio unakutana na udongo, sijui ndio mchanga, sijui udongo, unakutana labda kuna mimea kule, kuna mpaka viumbe hai vinavyoishi huko chini ya maji. Chini, vilindi vya bahari ni chini ya maji. Sasa unajiuliza, roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Kwa nini haikwenda kutulia chini ya vilindi vya maji? Kwa nini? Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa nini isingetulia chini? Nikaja kufikiria tena, kwani Wakati Mungu anaumba mbingu na nchi. Kwa bahati kidogo, kwa elimu nilionayo, nimefanya kazi viwandani, kiwanda cha vinywaji, kiwanda cha bidhaa za usafi, kiwanda cha chakula. Ili zile bidhaa products ziweze kutengenezwa, kunahitajika vitu vinaitwa raw materials. Achana na mashine, mashine zinaweza zikawepo, resources nyingine zote zikawepo, mashine, human capital, human power, kila kitu kikawepo, lakini malighafi, raw material isipo kuwepo, huwezi kutengeneza bidhaa. Sawa basi, viwandani huko unaweza usielewe. Kuna mtu ambaye hajui jiko lilivyo. Jikoni ili uweze kupika, una sufuria, una jiko, una mwiko, unataka kupika uji. Ukikosa maji na unga, utaweza kupika uji? Haiwezekani. Ama inawezekana? Mungu alipotaka kuumba dunia, alikuwa na raw materials gani? Alikuwa na malighafi gani? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Si ameumba nchi, mbingu na nchi, lakini tunaambiwa nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kuna kitu unakipata? Okay, ngoja nikurahisishie. Katika ile milele ya enzi hizo, katika milele ya zamani, kabla hii dunia haijawekwa katika mazingira ambayo tunaweza kuishi, sio kwamba haikuwepo nchi, sio kwamba ardhi haikuwepo, ilikuwepo. Raw material, malighafi. Nayo nchi, malighafi ya kwanza, ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kulikuwa kuna vitu hivi. Kulikuwa kuna nchi, ardhi, kulikuwa kuna giza. Ndio maana unaambiwa nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Uso wa vilindi vya maji ni wapi? Nilikwambia chini, yani ardhi ile ambayo iko chini ya maji, kulikuwa na giza. Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyopo ndani yake kwa kutumia vitu hivi: giza, Maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa nini Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji kabla hajaanza kuumba? Kwa nini Roho ya Mungu ilitulia? Hebu tuangalie Isaya 11 mstari wa 2. Kuna kitu tutapata? Isaya 11 mstari wa 2. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake. Emu. Roho ya Bwana atakaa juu yake. Atakaa juu ya nani? Hebu tuanzie mstari wa kwanza. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana, Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Mstari wa 3, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Ushajiuliza unapofanya maamuzi yako kwa kutumia kichwa chako mwenyewe na ukafanya maamuzi kwa kumshirikisha Roho Mtakatifu wa Mungu, ni maamuzi gani huwa yanakuwa the best? Tafakari tu mwenyewe. Kwa nini Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji? Isaya ametuonyesha hapo kwenye lile chipukizi. Roho ya Bwana, Roho ya Mungu atakaa juu yake. Kwa nini ameelezea hizi zote? Nilitoka nikaenda kuangalia wataalamu wa lugha wanasemaje kuhusu neno kutulia ama utulivu. Tulia in English, kwa Kiingereza, maana nashindwa sana kwenda kupata kamusi kwenye mtandao, labda ninunue kamusi ya Kiswahili. Ila kwa sasa ndio wazo sasa limekuja baada ya kuona kwamba kumbe nahitaji. Lakini ukiingia kwenye mtandao, wataalamu wetu wa lugha wanatuangusha kwa sababu hawatuwekei tukapata ladha ile ya kuweza kuwa na wigo mpana wa kuangalia huyu amesema nini na huyu amesema nini. Ndio maana nayachukua maneno kwa Kiswahili na yageuza kwa Kiingereza, naenda naangalia Wikipedia amesemaje, Oxford amesemaje, nani amesemaje, ili neno Kiswahili Kiingereza chake linatamkwaje.
Tulia in English means calm or relax or chill or quiet. Lakini pia anasema kwamba ni be satisfied, be tranquil, peaceful, enye amani, be settled, serene. Tulia ni hali ya kuwa katika utulivu. Umewahi kusikia ule wimbo wanasema, moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Tulia ni hali ya kuwa katika utulivu. Calmness means you maintain a clear head, a clear head, a clear head. No stress, huna mastresi, huna mahangaiko kichwani, huna yani kichwa chako kinakuwa kiko sawa. Chochote unachokifanya kichwa kiko sawa. Chochote unachowaza kichwa kiko sawa, hakina mahangaiko. Nayo nchi ilikuwa ukiwa. Ukishaona tu kuna ukiwa ndani yako, una stress, huwezi kufikiria katika njia sahihi. Calmness means you maintain a clear head, an open mind, a strong heart as best as you can, no matter the situation. Kuwa na utulivu, haijalishi unapita katika hali gani. Mimi nishawahi kupita huko, yani kichwa hakina kwa nini hivi, kwa nini hivi, lakini namshukuru Mungu ananifundisha calm down, tulia. Wakati niko kijana, nimepita kama miaka 22, 23. Baba yangu wa kiroho siku ameniita mbele, nafikiri ndio nilikuwa nina kama siku 3 tangu nimeanza kusali hapo Agape Life Church. Mtume Vernon Fernandes akaniita mbele, akanitolea unabii. Niko na shangaa shangaa tu, ukajuaje? Lakini kuna kitu aliniambia ambacho, unajua maisha nimekuja kugundua tunayaelewa kinyume. Kitu kinaweza kikawa kimekutokea ukiwa na miaka 5, unakuja kukielewa ukiwa na miaka 50. Sasa akanitolea unabii, akamaliza, na ndivyo ilivyokuwa. Nakumbuka sentensi ya mwisho aliitamka mara 3. Akasema tulia. Amenishika kichwa. Tulia. Tulia. Sikumwelewa. Sikumwelewa. Ninatamani ningemwelewa, Nini alikuwa anamaanisha? Kuna maisha nisingeyapitia, ningeepuka. Kumbe alipokuwa ananiambia tulia, alikuwa anaona kwamba I'm not settled here katika ulimwengu wa roho. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, afu aliniambiaga kitu afu sikumuuliza, lakini kikastiki kichwani kwangu. Sasa baadaye ndo nikaja kuelewa kwa nini aliniambia vile. Aliniambia, na kuombea nafsi yako itulie, na kuombea nafsi yako itulie. Wakati Roho Mtakatifu ananifundisha hili somo la Yohana 1 mpaka akanipeleka Mwanzo 1, nakutana tena na kutulia, ikaklik, kaanza kutafuta. Kwa nini tulia? Kwa nini tulia? Kwa nini yule Apostle Vernon Fernandes aliniambia tulia mara tatu? Kwa nini yule rafiki yangu aliniambia na kuombea nafsi yako itulie? Aliona nini? Calmness means you maintain a clear head, utulivu, an open mind, a strong heart as best as you can, no matter the situation, whatever the world inevitably throw at you. Kuna msemo wanasema, if the world throw lemons at you, you make lemonade. Huwezi kutengeneza juisi ya limao kama dunia imekutupia malimao. Kitakachotokea kwako utajikuta kama haujatulia. Kwa nini wanipe matunda makali hivi na machachu? Kwa nini roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji? Juu ya uso wa maji. Kwa nini? Nafsi isipotulia, ikiwa na masumbufu na mahangaiko, hakuna hatua itakayopiga. Asilani. Unakumbuka Ufunuo wa Yohana 12, nafikiri Ufunuo wa Yohana 10 na yes. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Walitupwa wapi? Yule joka akatupwa. Hivi kutupwa, unatupa hivi? Unatupa hivi? Eh? Akatupwa. Maana yake alitupwa chini. Yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi. Akatupwa hata nchi. Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini Mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kuna umuhimu mkubwa sana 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 ukiwa unapitia sehemu yenye mikwaruzo, sehemu inayokupa stress, sehemu ambayo inafanya kichwa chako kinavurugika, kinawanga. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuifanya nafsi yako itulie, wa kufanya moyo wako utulie, wa kufanya ubongo wako utulie, wa kufanya kichwa chako kitulie. Kwa nini? Usipotulia utajikuta umefanya maamuzi ambayo labda hapo mbele utakuja kujuta. Kwa nini niifanye hivi? Kwa nini roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji? Wametoka vitani, shetani ametupwa chini. Ndio maana nchi ilikuwa na giza tena utupu, kwa sababu tayari shetani ameshatupwa duniani. Sio maneno yangu, Biblia. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Kwa nini isingetulia chini ya vilindi vya maji? Kwa sababu kule tayari kuna chaos, kuna masumbufu, kuna ukiwa, shetani yupo kule. Mungu alitaka ku think straight, alitaka kuplan plani ambayo akianza kuifanyia kazi, implementation ikianza, hatorudi tena kuanza, kumbe hapa nilikosea hivi, kumbe nisingefanya hivi. That is the reason why the Spirit of God was hovering over the waters. Tai, an eagle, ataenda juu, alafu atakuwa anaelea kule juu, anaangalia mawindo yako wapi. Akitoka na hiyo spidi kule, wewe ambaye unawindwa huwezi ukamkwepa. Ameenda ametulia kule juu hewani. The best decision ambayo unaweza ukaifanya kwenye maisha yako ya kawaida tu ni decision ambayo unaifanya ukiwa na utulivu hapa na hapa. Wengi tuna regret, tunajuta, nilifanywa hivi, kumbe ningejua nisingefanya vile. Kwa nini? Kwa sababu tulifanya maamuzi tukiwa hatuko kwenye utulivu. Kwa nini roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji na sio chini ya vilindi vya maji? Kwa sababu tayari kule chini kulikuwa corrupted. Unataka kufanya maamuzi, tafuta sehemu yenye utulivu, yenye amani, isiyo na vita. Yaani hata kama unatakiwa kukaa hapo, toka kwa muda, nenda fanya maamuzi yako ambayo ni the best. Then ukiona kwamba unatakiwa kurudi, rudi. Ukiona pale si salama, usirudi. Kwa nini roho ya Mungu ilitulia Nafsi isipotulia, mahali pasipokuwa na utulivu, kukiwa na masumbufu, kukiwa na vita, kukiwa na mahangaiko, hakuna hatua utapiga. Mungu alilijua hilo, ndio maana akabaki huko juu ya maji, akafanya maamuzi yake. Ndio maana kila alichokuwa anakiumba aliona ni chema, kwa sababu kabla hajafanya alifanya planning, aliforesee, nikifanya hivi, nikifanya hivi, nikianza na hiki, nikimalizia na hiki. Oh, this is perfect. It's perfect. Hebu twende Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Maji ya utulivu, sehemu iliyotulia. Kando ya maji ya utulivu huniongoza ni pale tu ukiwa kwenye utulivu ndipo unapoweza kumruhusu Roho wa Mungu akuongoze. Usipoweza kuitunza nafsi yako, hautaweza kuutunza na mwili pia. Usipoweza kuituliza nafsi yako, hautaweza kuutuliza na mwili wako pia. Na hivi vyote hautaweza kuvifanya kama haujui historia yako, kama haujajitambua, kama haujajielewa, hautaweza. Wengi tunahangaika kwa sababu hatujui tuko wapi. Kuna mahali tumeambiwa mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hatuna amani kwa sababu hatujamjua Mungu. Na kumjua Mungu ni kujua yeye ni nani, yeye ni roho gani, ni roho wa aina gani. Mungu ni mtulivu sana. Ukiona sehemu ambayo haina utulivu, Mungu hayupo. Sijui kama kuna kitu umejifunza leo kuhusu roho wa Mungu, kuhusu Mungu. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Yaani Mungu kwa pale alipokuwa juu ya uso wa maji, akatumia akili yake, akatumia uwezo wake, akatumia mawazo yake, akatumia maarifa yake, akatumia busara yake. Unakumbuka vile vitu vyote tulivyovitaja kuhusu Roho wa Mungu anavyokuwa. Kwa nini Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji? Kwa sababu eneo lote lilikuwa maji, juu maji, chini maji. Lakini aliamua kutulia juu ya uso wa maji kwa sababu kuna utulivu, hakuna ukiwa, hakuna huzuni, hakuna giza, hakuna uovu. Nikutakie wiki njema. Tukutane tena Jumatano ijayo kwa ajili ya sehemu ya tatu ya somo hili.